Wapenzi wa ufugaji, wapenzi wa ufugaji bora, tunawatangazia keji zetu mpya za ufugaji ambazo tunatengeneza sisi wenyewe, ambazo unaweza kuzipata kupitia akaunti ya YouTube Ufugaji Bora TV, utatupata. Hizi keji ni za kisasa tofauti na zile za kizamani za kufugia kwenye mabanda. Hizi hapo unaweka kuku zako humu ndani ni za
Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Leo nitawaelezea namna nzuri ya ufugaji wa kuku wa mayai. Kuna mambo ya kuzingatia katika ufugaji wa kuku wa mayai. Mambo hayo ya msingi ni kama haya yafuatayo. Jambo la kwanza katika ufugaji wa kuku wa mayai ni lazima tuzingatie miundombinu yetu mizuri, na maanisha banda. Lazima banda liwe zuri lenye kupitisha mwanga na hewa, ili kusudi kuku wetu wasiweze kupata stress, wasiweze kukosa mwanga. Maana ili kuku waweze kuzalisha vizuri lazima waweze kupata hewa na mwanga. Jambo la pili, pia lazima hawa kuku wapate maji safi na salama ambayo utatumia kuwanyweshea. Jambo jingine la msingi la kuzingatia ni kuwapatia chakula ambacho kitakuwa kina vigezo vyote, chakula kizuri kwa ajili ya kuku wa mayai na kiwe kimekidhi vigezo vyote. Na ulishaji wa chakula kwa hawa kuku wa mayai, lazima uwape chakula kwa kiwango sahihi, yani kiwango sahihi ambacho kitakuwa kimeelekezwa. Yani wale kuku usizidishe chakula sana, pia usipunguze, maana ukipunguza wale kuku hawawezi kushiba, na ukizidisha sana maana yake watanenepa. Kwa hiyo kuku pia wakinenepa watakuwa wazito, na wakishakuwa wazito uzalishaji wao utakuwa ni mdogo sana. Maana yake nini? Kwamba kuna uwezekano wa wewe mfugaji kutokuvuna mayai sahihi na jinsi ulivyotegemea. Ili uweze kufuga vizuri ni lazima uwe na keji pia. Hii keji inaweza kutusaidia vipi katika ufugaji wetu mzuri katika kuku wa mayai? Kwanza hii keji inaweza yenyewe kukukadiria chakula kizuri na kipimo sahihi kwa kuku. Pia hata kuku wanapokaa wanakaa kwa nafasi nzuri. Nadhani unaweza kutazama jinsi kuku wanavyokaa katika hizi laini. Hii ndiyo keji ambayo tunaizungumzia. Hawa kuku mnaoona ni kuku wa mayai, na hivyo vikapu vinavyoonekana ni vikapu kwa ajili ya kudakia mayai. Manake huyu kuku akisha taga mayai, yale mayai yanasogea mbele, yani yanateleza yenyewe automatically yanasogea mbele. Kwa hiyo na uwezekano wa kuku kukanyaga yale mayai unakuwa haupo, wala kuyachafua yale mayai unakuwa haupo, wala kuyadonyoa yale mayai unakuwa haupo. Kwa hiyo wewe mfugaji ambaye leo unaamua kufuga kuku wa mayai, naomba unisikilize na uzingatie haya mambo ambayo ninakwambia kwa sasa. Maana ufugaji una faida kubwa sana iwapo kama utafuatilia vizuri, utapata elimu sahihi namna ya kufuga. Miundombinu ni sehemu mojawapo tunaweza tukaisema kama ndio nyenzo kuu ya ufugaji. Yaani huna miundombinu mizuri huwezi ukafuga vizuri. Ni lazima uwe na miundombinu mizuri ndio ufuge vizuri. Na miundombinu mizuri inatokana na nini? Inatokana na Roco Cage. Jamani, tumieni Roco Cage ili muweze kufuga vizuri kwa ufasaha, kwa usahihi mzuri, muweze kupata mavuno mazuri katika kuku wenu. Msisahau kusubscribe vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV ili muweze kupata elimu zaidi ya hii ambayo tunaitoa kwa sasa. Manake tutakuja kuwafundisha namna ya kuweza kutumia chakula kizuri na kwa gharama nafuu sana ukiwa unafuga kuku wa mayai, tena kwa kupitia cage. Hizi ni cage za Ufugaji Bora TV. Karibuni sana, tunawapenda, karibuni sana.